Kwa mfano na kwa sura ya Mungu, na Mungu ni roho. Sasa kama Mungu ni roho, mwanadamu ni nani? Haleluya. Kama Mungu ni roho na sisi tumeumbwa kwa sura ya Mungu na kwa mfano wa Mungu, sisi ni nani? Tuna sehemu ya roho. Kwa unaweza ukaona asili yetu ni wapi, tunatoka wapi, tunatokana na nini, na kama tunatokana na nini, umiliki wetu unaanzia wapi? Vitu vyote hushikana, vimeshikamana na yeye, na kila kilichoshikamana na Mungu tumesema ni roho, kwa kuwa Mungu wetu ni roho. Anasema enzi, sultani, mamlaka, ufalme, nguvu, utajiri, uponyaji, mafanikio, baraka, afya, uzima, hivi vitu ni roho, vimeshikamana katika Mungu. Unatafuta mafanikio ya namna yote ile, hautayagusa bila kumiliki kwanza katika ulimwengu wa roho. Umiliki wa kwanza ni katika ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya. Tunamiliki kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Unatafuta mke, miliki kwanza katika ulimwengu wa roho. Umumiliki kwenye ulimwengu wa roho. Taja aina ya mke unayemtaka. Nataka mke mcha Mungu, nataka mke wa namna hii. Baba, nataka mke wa namna hii. Yesu, nataka katika ulimwengu wa roho. Kazi ya ulimwengu wa roho ni kuachilia, ni kutoa na ni kuachilia. Yesu asifiwe sana. Lakini uchaguzi wa kitu chema ni katika ulimwengu wa roho. Unataka nyumba, itaje nyumba, imiliki nyumba katika ulimwengu wa roho. Kazi ya ulimwengu wa roho ni kuiamuru nyumba. Haleluya. Kazi ya ulimwengu wa roho ni kuiamuru nyumba kwako. Ulimwengu wa roho upo kwa ajili ya kupokea mahitaji na kutoa majibu. Ndio kazi ya ulimwengu wa roho. Hawa watatu walioko mbinguni wapo kwa ajili ya kupokea mahitaji na kutoa majibu. Kwa unahitaji umiliki wowote, lazima uanzie katika ulimwengu wa roho. Umiliki katika ulimwengu wa roho. Unapambana na shida namna gani? Uponyaji upo katika ulimwengu wa roho. Kazi yako ni kutamka uponyaji, kuvuta uponyaji, kuita uponyaji toka katika ulimwengu wa roho. Anasema katika Mithali, umtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Kuna vitu unapambana na akili yako, huwezi kupata majibu wala huwezi kupata matunda. Lakini ni mpaka kwanza akili yako ifunguke, urudi kuvitafutia kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka nikupe siri, mtu wa Mungu, kwamba ulimwengu wa roho una kila kitu. Ulimwengu wa roho unamiliki kila kitu. Kila kitu kinapatikana kwenye ulimwengu wa roho. Hakuna kitu ambacho hakipo katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Haleluya. Kila unachotafuta duniani, unachohitaji wewe katika maisha yako, kinapatikana katika ulimwengu wa roho. Apataye mke apata kitu chema, jipatia kibali, ni katika ulimwengu wa roho. Na apataye mume apata kitu chema, jipatia kibali. Mume mwema anapatikana katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Haleluya. Nyumba nzuri inapatikana katika ulimwengu wa roho. Duka zuri linaanzia katika ulimwengu wa roho. Lazima umiliki kwanza katika ulimwengu wa roho. Kazi ya ulimwengu wa roho unatoa. Kazi ya ulimwengu wa roho unaachilia. Kazi ya ulimwengu wa roho unaruhusu. Nimekwambia hawa watatu kazi yao, watatu wakao mbinguni, ni kupokea mahitaji ya watu na kuleta majibu. Lakini nimekwambia kazi ya ulimwengu wa roho ni kulinda. Ulimwengu wa roho hauishii kutoa, una wajibu wa ulinzi pia kulinda. Anasema katika Zaburi, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Hiyo ndio kazi ya ulimwengu wa roho, inalinda. Kwa baada ya kazi ya ulimwengu wa roho kutoa, inalinda pia. Inalinda pia. Haleluya. Inalinda pia. Unahangaika na mke wako na mume wako mpaka jasho na kutoka. Halo. Ulimwengu wa roho na ulinzi. Acha kulinda na simu, unapoteza muda. Weka watu watano huko, unatumia gharama ambayo ungelipa ada ya watoto.
Anaweza kasafiri mtu hapa anaenda Dar es Salaam atakaa mwezi. Wewe unabaki unasema ninaweka ulinzi katika ulimwengu wa roho. Ninamuweka katikati ya damu ya Yesu kwa siku ya kwanza mpaka siku ya 30 atakapokuwa Dar es Salaam, asiguswe na dhambi wala na mtu yeyote. Naweka uzio, wanatengeneza ukuta katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Anasafiri, akitaka kuingia huko anavutwa, akitaka kwenda huko anavutwa, anarudishwa nyuma mpaka anarudi salama. Lakini sio siri, lakini sio ulinzi. Bwana asipoilinda nyumba, alindaye kesha bure. Changana na mzimu. Weka ulinzi katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Muweke kwenye ulimwengu wa roho. Kama ni mume wako, muweke kwenye ulimwengu wa roho. Mke wako muweke kwenye ulimwengu wa roho. Ndoa yako ilinde katika ulimwengu wa roho, sio kwa akili, ujanja ujanja, maneno ya majirani, ushauri shauri wa hovyo. Haleluya. Kwa kazi ya ulimwengu wa roho ni kutoa na ni kuachilia. Ndio kazi ya ulimwengu wa roho. Lakini kazi ya ulimwengu wa roho ulimwengu wa roho hauhusiki kufuatilia matumizi yako. Baada ya ulimwengu wa roho kutoa, umemaliza. Swala la matumizi ni ya kwako, sio halihusu mbingu tena. Unajua kuna watu wamepata fursa hata mkubwa sana, lakini anaizoelea neema, anajua hata kesho ni hivi hivi tu, kesho kutwa ni hivi hivi tu, hela zitaendelea kupatikana. We zitaendelea kupatikana. Anakuja kushangaa ghafla biashara inakata, ajira inafungwa, anaachishwa kazi. Alikuwa anavuna pesa, anavuna, hakuna alichokifanya. Nilikuwa naongea na vijana hapa, kuna wazee wanaombea kufa. Mungu, kwa nini babu sinikumbuke ukanivuna? Wengine unajua mahitaji yanapishana, si ndio? Wengine hapana milima, wengine Mungu niponye, Mungu nivune, Baba univune, Baba uniponye, Baba univune, Baba uniponye. Hayo yote anaikuta ofisi ya ulimwengu wa nini? Wa roho. Itoe nini? Anahitaji kuponywa na anahitaji kufanyeje? Kuvunwa. Anahitaji kuvunwa ni mzima, halafu mgonjwa anahitaji ni mziki, sio mziki. Ni kuna makosa yanayofanyika kuto kuitumia neema vizuri katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho umetoa.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.